Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kajala Masanja anatamani kupata mtoto, Paula anatamani kupata mtoto pia. So wote wapo katika misheni moja kutafuta watoto. Wote bwana Kajala pamoja na mtoto wake Paula wapo katika misheni ya kutafuta watoto, kutafuta watoto. Kajala anataka mtoto mmoja wa mwisho, lakini Paula pia ndo anataka mtoto wake wa kwanza. So kiukweli mapenzi yao yote sasa hivi yako kwa watoto. Kuna mtoto hapa bwana wa mkubwa wake na sijui mdogo wake, ndugu yake na Kajala Masanja. Inaonekana huyu mtoto bwana wanampenda kweli Paula pamoja na Kajala Masanja. Kajala akiwa naye ni raha kweli kweli, anajisikia na anakuwa anatamani kila siku kwamba anaongea kabisa mwenyewe kwamba bwana sasa hivi sasa ni wakati sahihi wa mimi kuongeza mtoto. Lakini ndo hivyo, labda mwanaume sahihi wa kumzalia ndo inashindikana. Kuna kipindi Harmonize na Kajala Masanja walianza kuweka mara nitazidi kukupenda hata hao walioko tumboni mwako. Watakapokuja duniani watukute tuko katika mapenzi mazuri, na tumewekea akiba ya leo na kesho yao. Watu wakasema jamani, kumbe Kajala Masanja bwana kabeba mapacha. Kabeba kambebea mimba Harmonize ya mapacha. Watu kiukweli waliweza kufurahia sana, lakini kumbe bwana zilikuwa tu ni kiki. Hamna cha nini wala nini. Labda kukuta kipindi hicho wanaandika hivyo, kumbe huku ndani wananuniana. Unaona bwana, huku ndani wananuniana. Kwa hiyo ya Kajala Masanja anatamani sana kupata mtoto, lakini ndio hivyo, labda mtu sahihi wa kumzalia inakuwa ni kazi kwake kumpata. Mwanaume ambaye wanaweza akapanga mipango akapata mtoto wakamlea kwa pamoja, mtoto asipungukiwe na kitu chochote kile, yasije akajirudia kama yale yaliyojitokeza kwa Paula, kujikuta mtoto analelewa na mama peke yake. Kwa hiyo sasa hivi Kajala Masanja anataka mwanaume ambaye hata kama wakishazaa mtoto basi wamlee wote kwa pamoja, wahangaike naye wote kwa pamoja hivyo, ili hata akiharibika basi waharibikiwe wote kwa pamoja. Lakini mara nyingi wanasema mtoto ambaye analelewa na mama na baba huwaga anakuaga katika misingi ambazo zimenyoka, lakini kwa wale watoto ambao unakuta wamelelewa labda na mama peke yake au baba peke yake, bibi, yani unakuta mara nyingi wako hivi, yani vichwa viko juu juu sana. Unaona bwana, kuliko wale watoto ambao wamelelewa na mama na baba wote kwa pamoja. Hapa Kajala Masanja bwana kaweza kuposti video akiwa na huyu mtoto, lakini pia Paula ameweza kuposti picha akiwa na huyu mtoto. Alafu nakuja huyu akaja akisema kwamba Kajala jamani, si aongeze tu hata kamoja ka mwisho jamani, Paula aache kudeka. Huyu akaja akasema miaka 40 plus hiyo, besti, umri wake ushaenda. Umri wake ushamtupa mikono. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba mbona jamani mnamshamba sana. Huwezi kuona nchi zingine wanasema hivi, huwezi kuona nchi zingine wanasema hivyo. Tena mtu wa miaka 50 anajiona young kuliko huko mnavyojiona. Unaona bwana. Nilikuwa namsikiliza jana mtu mmoja yuko Marekani anasema kwamba huku Marekani hakuna kumuita mtu mzee. Hakuna kumuita mtu mzee. Grandmother, grandfather, kuna kabisa huko hayo mambo. Ukikutana na mzee unamwambia tu bro, hey bro. Yani kule uzee ni tusi. Mtu kumuita mzee ni tusi kubwa. Unaona bwana, mtu kumuita mzee ni tusi kubwa. Unakuta mtu anakomaa mtaani na nini, mzee kabisa, lakini hutakiwi kumuita mzee. Utakiwa umuite hey bro, hey brother, vipi nini shwari. Hivyo mambo yanaenda hey bro. Yani hivyo kijeshi jeshi. So huyu hapa anasema kwamba nchi za wengine huwezi ukakuta watu wanaita wenzao wazee, kwa sababu anasema kwamba mtu unakuta na miaka 50 lakini bado anajiona young kuliko hata mtu wa miaka 30 Tanzania. Huyu hapa mwingine pia akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba ni nchi sio kwamba anasema ni nchi sio ichi. Anasema alafu nishasema nchi nyingine sio sisi wa Tanzania. Yangaja akasema toa ushamba hapa, mimi mwenyewe mbona ni Mtanzania lakini siwezi kumuita mtu mzee. Pia akaja akasema njoo nunua viatu bwana, wacha makasiriko, maisha ni mafupi haya ndugu yangu.
Akaja akasema nipatie pesa nije ninunue. Akaja akasema kwamba atazaa kilema, mbona umri wake ushaenda. So watu wanamwambia Kajala Masanja bwana akizaa basi labda atazaa mlemavu kwa sababu umri wake ushaenda. Huyu akaja akasema mayai yaliyobaki kayakaanga. Kwamba mayai yaliyobaki tayari kayakaanga. Huyu akaja akasema kwamba mama na mwana wadangaji wa mjini wote wanataka watoto. Do. Mwingine pia hapa naona kwenye picha Paula hapa watu pia komenti zao ni nyingi. Akaja akasema mtoto kashika mtoto, yani wote watoto, sema ka Paula ni kazuri jamani, du Marioo ajivunie. Huyu akaja akasema kwamba kasimamia ubatizo mtoto wa nani jamani? Anasema atamfundisha nini sasa huyo mtoto? Kwa sababu kwamba alokuambia akasimamia nani? Toka lini mwanamke akasimamia mtoto wa kiume? Ni mdogo wake kabatizwa. Anasema kwamba bichwa kaa boga wewe. Kwa sababu kwamba yani kama mitahira ile. Anasema kwamba sijui ipoje. Kwa sababu kwamba sasa wewe utamfundisha nini? Anasema labda. Akaja mwingine pia akaja akasema kwamba kifua chote unamuonesha padri. Akaja akasema kwamba hapo ni nje jamani, na nyie du, mbona watu mnakuwa hivyo? Kwamba bwana kifua chote Paula anamuonesha padri siku ya ubatizo wa mtoto, yeye anaenda na kinguo ambacho hakieleweki. Mwingine pia akaja akasema kwamba Fahyvanny ni mzuri kuliko Paula. Akaja akasema kwa uzuri kiukweli nakataa. Paula sio mzuri kivile. Paula sio mzuri kivile. Mwingine pia akaja akasema mimi nawapenda hawa watu, beautiful woman. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.